Endelea.
Haleluya. Wo wimbo mzuri sana, yaani tunaweza tu tukacheza. Mwe mnaupiga kidogo tunaacha. Baba yetu, tufate itifaki. Mwenye mji ni huyu mzee hapa.
Ya Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kila mmoja anajitoa kwa moyo wa kupenda. Keshi nitatoa 100,000.
Vigelegele.
Ya ahadi,
Sikiliza. Twende vizuri mwenye muziki.
basi ahadi nitatoa shilingi hiyo 400,000, nitaleta baadaye.
Vigelegele.
Kwa hiyo baba yetu ametoa 500,000, keshi 100,000, zingine zinakuja 500,000.
500,000. Yeah.
Mchungaji kiongozi, kaleta tena kidogo. Ehe. Amen, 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 amen. Tuna mzee wetu wa kanisa kutoka kanisa letu la Dodoma, FPC Capital City Church, mzee Ntaki. Na yeye.
Yeah, na alikuwepo tu juzi kwenye harusi, ameenda amerudi. Vigelegele.
Ninaomba niandikwe 100,000, ninatanguliza 50,000.
Vigelegele, vigelegele. Amen.
Sasa kakae. Sasa kwa sababu huyo ni mzee kiongozi wa kanisa letu na mimi ni mchungaji wake kule Dodoma.
Naomba mgawa flash ukae vizuri pale.
Nimepata wazo hapa hapa. Mzee wangu wa kanisa, kanisa la Ilazo linaweza kuchangia hapa. Ngoja tunongonezane, tutaleta.
Vigelegele.
Ngoja tunongonezane. 200,000 kutoka Ilazo Dodoma, kanisa la Dodoma.
Vigelegele.
Ameandika. Mchungaji Jonas Kulwa ni saizi yangu kumkaribisha mimi. Mchungaji kiongozi wa Ipilili Center, lakini pia katibu mstaafu. Mstaafu sio kwa umri, yani ile awamu anaweza karudi tena. Karibu.
Hey!
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijatoa, nina salamu ya Mheshimiwa Bazilio, bali kwa diwani wetu wa kata yetu ya Itiro. Ana majukumu, amesema atangulize 10,000, lakini 40,000 ataleta baadaye.
Makofi na vigelegele.
Na mimi kwa heshima ya kaka yangu hapa, sina hela zimepotelea. Bila shaka nimezipata. Basi kwa heshima hii mimi napenda sana utoaji, na Mungu ameendelea kuniona katika hilo. Nikuwepo hapo Simbo, kaka yangu, nilipata ugeni rasmi kama wewe kwenye kongamano la kwaya, lakini Bwana akanisaidia na hata hapa ninaona ni vyema mimi kama mwenyekiti wa nidhamu wa kwaya hii nichangie 100,000 kesho.
Makofi na vigelegele.
Amen, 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 amen. Ndugu Masali, Matias Masali, kimbia hapa, wewe ni mdau.
Piga. Achia hiyo, achia hiyo.
Ehe, pelaka baba, pelaka, pelaka baba, pelaka ndugu. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na waalikwa wote na waimbaji wastaafu ambao leo hii nimepata fursa, bahati ya pekee kushuhudia kwa macho, sio historia ya kuandikwa. Nimeona kwa macho, nimeuliza kwa maswali ya kwangu binafsi na majibu yamepatikana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninashukuru kunipa nafasi hii Na mimi sijajua kama, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya hilo. Kwa sababu nilisikia neno moja ulitamka mgeni rasmi ukasema wewe unafanya lakini tutaenda kucheza naye MC.
Twende.
Lakini kwa heshima ya pekee na mimi hapa ngoja nijishikeshike kama kawaida unavyokumbuka. Unakumbuka? Hebu tuhesabu karatasi hizi pamoja na majukumu mengi mengi sana sana sana. Naomba mwenyekiti aihesabu hapa kukabidhi wewe na utajua kuipeleka.
Jamani, vigelegele.
Masali ametoa 200,000 cash.
Makofi na vigelegele. Amen.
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 Baada ya hapo sasa namwachia mwenyekiti pamoja na MC wetu waendelee. Na niruhusu sasa na mimi nipumue kidogo.
Amen.
Barikiwe sana. Tuendelee sasa na moto ule ule.
Tunakushukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu wa FPC. Watu wote msikie amani na ujisikie kumtolea Mungu. Wala uitolei Tazengwachoir, ila unampa Bwana na unawekeza kwa Bwana. Na ukimwambia Mungu afanye jambo fulani na kuhakikishia Bwana atafanya kupitia sadaka hii. Karibu Samuel, uendelee.
Asante. Asante sana meza ya mchungaji. Naomba nikimbie na hii karatasi. Naomba kwaya ambazo hazijaimba nitazileta moja baada ya nyingine, lakini niombe nianze wa kwanza kwenye karatasi yangu anaitwa Moses Manoni, Lucas Zakaria na Mr. and Mrs. Calvin Andrea. Stage. Vigelegele kwa hao watu waje. Amen. Asante. Asante.
70,000 keshi. 70,000 keshi.
Asante.
Naomba nimrudishe tena katibu wetu mstaafu, kuna atuletee baadhi ya majina machache hapo.
Ndugu yangu na rafiki yangu huwa tunataniana. Mbunge wetu mstaafu Seleli, njoo hapa ndugu yangu. Sisi ni familia moja.
Vigelegele.
Na Mwalimu Steven, unga hapo rafiki yangu, ndugu yangu.
Yesu oye! Mbona mmekasirika? Tunaambiwa kutoa ni raha, kutoa ni furaha, kutoa ni shangwe, kutoa ni kumkopesha Mungu. Yesu oye! Asante sana. Niombe radhi sana sana sana. Nilipangwa niseme wa mwisho, lakini nimeomba kwa sababu ya hali yangu na wote mnajua, niseme na hilo la mwisho kabisa. Kwanza kushukuru kwa niaba ya waimbaji wa zamani. Kama nilivyosema pale, mimi sikuwa mwimbaji, walikuwa wananipenda tu. Lakini nakumbuka kulikuwa na kabibi kamoja, wakimaliza kuimba kanasema wawe jalolo ali kana ni yake nako mama to kuimba wawe jalolo. Sasa kwa niaba ya wenzangu wengine ni wazee kweli kweli, lakini nimefanya jambo zuri la kuwakumbuka. Ni zuri sana, maana jubilee kama hizi nyingine ni baada ya miaka 25 ijayo, ambayo ni miaka 100. Sijui labda wale pale ndio watakuwepo, sisi wengine wote tutakuwa tunaenda kuimba huko mbinguni. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 viongozi wote, wanakwaya na wote ambao wameshiriki kuandaa hili jambo kwa kutukumbuka, lakini la pili kwa kutupa heshima ya kitambulisho, hata kizazi kingine tuonyeshe tulifanya kazi ambayo kumbe ilikuwa nzuri ya kuonekana.
Na hata wale ambao hawakupata, jamani, haya tu ni majaliwa kwamba tumpe nani kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo tunawashukuru sana, asanteni sana baba mchungaji, mwenyekiti wa kwaya na mwenyekiti wa hii hafla kwa jinsi ambavyo umekumbuka. Kwa niaba ya wenzangu, kwa kweli sina maneno zaidi. Mwaweja lulu.
Amina.